Wamejazwa na roho ambayo sio roho kula Mungu. Katika Biblia hiki hakuna pale ambao ubatizo watu walikuwa wanapewa ubatizo na wakajazwa na Roho Mtakatifu katika bahari. Kungongoa. Katika Biblia hakuna. Roho Mtakatifu ilishuka juu ya Bwana Yesu Kristo, lakini ilikuwa chini mfano ya njiwa. Lakini Yesu Kristo hakuweza kufanya kukunga katika maji. Lakini leo ubatizo ambao ninyi mnarejea katika makanisa ni ubatizo kabisa ya kishetani, ya kibilisi, tena mara 10 ya ibilisi.
É meia-noite e o clamor ressoou.
Ubatizo wa shetani. Baadhi ya mavideos katika YouTube ambao inaonyesha kiwazi kwamba ubatizo leo watu hawajui kama ubatizo nini. Ubatizo inakuwa nini na utaratibu wake. Alafu watu wanashindwa kujua kama ubatizo ulio sahihi na namna gani. Nataka kuonyesha kwamba ubatizo tatu ya kishetani ambao leo watu wanafanyiza, na inaonyesha wazi wanajazwa na roho ya potevu, wanajazwa na roho ya uaguzi, na inathibitisha wazi kwamba roho hata ambao mnajazwa ni roho ambao wachawi yuko wanafanya kijijini, wanafanya wanaangusha watu katika kichawi yao, ndio na katika kanisa narudi katika kanisa. Ubatizo tatu ambao nataka kuonyesha kwako, na nipate kuonyesha kwamba ubatizo wa kweli ni ubatizo gani. Tazama hii video.
Moto. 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 Aliyotengenezewa, aliyowekewa leo. Leo kwa moto wa Yesu. Ninambatiza Angel kwa jina la Yesu Kristo. Ninambatiza Angel leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareth.
Wewe sio yeye, sio naogopa.
Nakuachia kabisa. Agano la kwenye kizazi. Leo mnamwachia Jessica. Ninambatiza Jessica kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Leti. Unaona? Hey! Eh? Kwa nini unamtesa? Eh? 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 Wewe msubiri kwa. Eh? Leo ndio maana Yesu alisema, wewe nani? Wewe nani ambaye hutaki? Wewe nani? Eh? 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 Na Yesu Kristo. Umwachie leo. Umwachie leo. Umwachie leo. Umwachie leo. Leo mwachie. Leo mwachie. Leo mwachie. Leo mwachie. Leo mwachie. Leo mwachie. Leo haraka. Kamata enda. Moto. Moto. Leo wote mnaochezea nyota yake, mmeharibu maisha yake. Leo ni mwisho wenu. Ni mwisho wenu. Ninambatiza Teresia Johnny kwa jina leo ninambatiza leo Teresia kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth.
Na waza unatazama. Kwa kweli watu wanashinda njia ambao wanaweza kwenda. Na ubatizo hana tena utaratibu. Watu wanapokea ubatizo tu ovyo.
Kwanza, ninyi ambao mnawapa ubatizo namna hiyo, je, hiki ni ukweli kulingana na Biblia? Nabii Kacouphilippe anakuja kusema kwenu kwamba ubatizo ni wakati ambao nabii anakuwa duniani. Ubatizo sio eti katika utamu ya kidunia unaacha dunia alafu unakubali ubatizwe. Ubatizo sio eti unaingia katika kanisa mtu mmoja fulani anahubiri, unasikia alafu unakubali ubatizwe. Ubatizo ni kulingana na ujumbe ambao unapokea. Ubatizo sio Yesu Kristo anasema nendeni duniani kote mkafanye watu wanafunzi mkabatiza wao. Lakini ulisikia ujumbe gani na kubatizwa na ujumbe gani? Ulisikia ujumbe gani? Yohana alileta ubatizo wa toba kwa sababu ujumbe wake ilikuwa yani ujumbe wa toba. Wamitume walikuja kuwapa watu ubatizo waombolewa dhambi, kwa sababu ujumbe yao ilikuwa inasema kwamba watu waombolewa dhambi yao. Sasa leo hiki mwaka hii leo hapa hii, ubatizo hauwezi kuwa katika toba. Ubatizo hauwezi kuwa katika ombolewa dhambi, kwa sababu kanisa inaendelea katika kipindi tofauti na tunaelekea kwenye unyakuo, na unyakuo hauwezi kuwa na ubatizo mmoja tu kama vile ubatizo hii ya mwanzo wa kanisa. Kanisa ya mataifa inapitia katika kiwango 7 tofauti, na katika kiwango 7 tofauti Mungu aliwapa watu ubatizo tofauti. Kila nabii alikuja na ujumbe wake na ubatizo wake. Sasa nini ubatizo ambao mnawapa watu leo? Ni ubatizo wa kishetani. Kumbuka, mimi hapa nahubiri nini kwenu? Mimi ni mfuasi wa nabii wa kweli hapa duniani leo, Kacouphilippe. Na pasipo yeye hakuna mtu ambao ataenda katika mbinguni. Pasipo yeye hakuna yule ambao ataona ufalme wa mbingu. Wanabii wajumbe ni wafalme wa mbingu na shuka duniani. Pasipo nabii hauwezi kuona uzima wa milele. Pasipo Musa, wakati Musa alikuwa hai dunia, hautakuta uzima wa milele. Pasipo na Yoshua, wakati Yoshua alikuwa hai dunia, hautaona uzima wa milele. Pasipo na Danieli, wakati alikuwa hai dunia, hautaona uzima wa milele. Pasipo na Yesu Nazareti, wakati alikuwa hai dunia, hautaona uzima wa milele. Leo Kacouphilippe, kama hamwamini Kacouphilippe, hauwezi kuona Bwana Yesu Kristo. Yesu anasema kwamba yule atakayepokea yule ambao mimi natuma ananipokea mimi. Kusema utapokea yule ambao Mungu ametuma. Na katika Mathayo 10, katika Yohana 6 katika aya 28 mpaka hadi 9 anasema, wakamuuliza kazi ya Mungu ni nini Bwana? Makazi ya Mungu ni nini? Akasema hapana, kazi ya Mungu ni moja, kwamba muamini yule ambao ametumwa. Na leo muamini yule ambao ametumwa leo Kacouphilippe. Na mbali na huu uzima milele hakuna. Alafu kama ule mtu anatumwa, yeye ndo atarisha ubatizo iliyo sahihi mbele ya Mungu. Ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Ndio. Ubatizo sio katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Katika Mathayo Mitume 2 katika aya 38 mpaka 39 inasema kwamba watu walipewa ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mtu mmoja, Yesu Kristo, Bwana majeshi, Mungu aliye juu. Ubatizo ni tu katika jina moja ambao ni Bwana Yesu Kristo. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina, lakini ni kazi. Baba Mungu huko juu, Mwana anarudi katika kiwango cha mwanadamu ili apate kuongea na wanadamu. Roho Mtakatifu ndani ya watu wake wote. So ni mtu mmoja. Sasa ubatizo ni katika jina. Mwana sio jina, Baba sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Ni kazi, ni nguvu wake. Sasa jina kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ni nini? Yesu alisema mwende duniani kote mkafanye watu wanafunzi mkawabatize katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika Mathayo Mitume 1:4 anasema kwamba ngojeni mpaka mtapewa ile roho kutoka juu. Ninyi kwa sababu hamuna ile roho wa Mungu ambao alitumwa, ndio maana mtaenda ubatizo watu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu hamujapewa ile roho. Hamujapewa hii roho kwa kweli, hamujapewa hii roho. Ndio maana mtabatiza watu katika jina la Baba na Roho Mtakatifu, sababu hamupokei ile roho ambayo Yesu Kristo anatuma.
Nendeni duniani kote mkafanya watu wanafunzi. Wewe unafanya wanafunzi gani? Leo watu wanafanya watu wanafunzi katika kanisa. Yesu anasema nendeni duniani kote mkafanya watu wanafunzi. Mimi nakuwa mwanafunzi wa kacouphilippe. Mimi sio katika dini. Kacouphilippe leo ni nabii mmoja tu pekee duniani leo. Na mbali na yeye hakuna tena ukweli duniani. Alafu ubatizo yote ambao mnatazama hapa ni ubatizo wa kishetani. Pasipo kacouphilippe na ujumbe wake, ubatizo yote ambao mnaona kama unabatizwa katika makanisa yote ni yote katika jehanamu. Ukibatizwa katika kanisakatoliki, jehanamu. Kubatizwa katika kanisa yote haya ni njia ya kuzimu, jehanamu. Uzima milele ni moja tu pekee, kuamini nabii kacouphilippe na Mungu pekee ambao anatoka kacouphilippe leo. Na mbali na huu jehanamu inakungoja.